Kabla ya kuzungumzia masala dhaman na kafala, tukimalizia swala la rehani kuhusiana mapato au manufaa ya bidhaa iliyowekwa rehani, wanawachuoni wamekhtalifiana kwamba ni nani atakayenufaika na zao linalopatikana kwenye hiyo rehani, pengine ng'ombe wa maziwa au pengine umepewa farasi au shamba. Wanawachuoni wamekhtalifiana. Hanabila, wanawachuoni katika madhhabi ya Hanbal, wao wanasema kwamba manufaa itajuzu kwa yule mshika rehani, yule ambaye amekopesha akawekewa rehani kwake, itajuzu kwake yeye kunufaika na ile rehani endapo kama ikiwa ni kipando au ni mnyama kukamuliwa mathalan, endapo atakapokuwa yeye ndiye aliyetoa matumizi, kwa sababu ya hadithi tuliyoitaja, adh-dhahru yurkabu binafaqatihi idha kana marhuna wa labanu ad-darri yushrabu binafaqatihi idha kana marhuna wa 'ala alladhi yarkabu wa yashrabu an-nafaqa. Alhadith 'inda al-Bukhari. Kwa hadithi hii Hanabila wanasema unaweza kupata manfaa ukanufaika pengine na shamba lililowekwa rehani au mnyama aliyewekwa rehani, mnyama yule ukampanda kama ni katika wanyama wanaopandwa, au ukanywa maziwa yake kama akiwa ni katika wanyama ambao hutoa maziwa, lakini kwa sharti ikiwa wewe ndiye unayetoa matumizi yake, ndiye unemlisha, unasimamia kuhudumiwa na huduma zake mbalimbali. Kama huduma unazitoa wewe, basi wewe utapata yale manfaa. Unafahamu? Wanawachuoni wengine Hanafia, Malikia, Shafiia wanasema la, pato lote linalopatikana kwenye rehani hilo ni la mwenye rehani, mwenye hiyo mali, sio huyu aliyewekewa rehani, aliyeshika rehani. Huyu hawezi kuchukua chochote. Yule mwenye ile rehani yake ndiye atakayenufaika nayo vivyo itakavyokuwa. Wakataja hadithi la yughlaqu rahnu min sahibihi alladhi rahanahu, haitafungwa rehani kwa yule mwenyewe ambaye ameiweka ile rehani. Lahu ghanamuhu wa alayhi ghurmuhu. Nasema wakataja hadithi hii, ni lake yeye pato lake na faida yake, na ni wajibu juu yake matumizi yake, gharama zake. Lakini hawa wakajibiwa kwamba hadithi mnayoitegemea haikuthibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na waliotegemea Hanabila ni hadithi sahihi katika Bukhari. Na katika nukta kama hizi ndio mara nyingi utaona kuna khilafu za wanawachuoni. Baadhi ya wanawachuoni wanaweza kuegemea hadithi wakaifanya ni hujja, lakini ikihakikiwa kwamba haikuthibiti. Kwa hiyo maadamu haikuthibiti, ile iliyothibiti itakuwa ndiyo hujja katika Uislamu. Kwa hiyo hilo jambo lipo, hilo jambo lipo. Lakini kauli iliyo na nguvu ni kwamba hata huyu aliyeshika rehani anaweza kunufaika na ile rehani endapo akiwa yeye ndiye anayetoa huduma za kitu hicho. Kama hana huduma yoyote, ni ile pesa yake tu aliyoitoa, hataruhusiwa kunufaika na kitu hicho. Haya, sasa tunakwenda katika sehemu ya dhamana. Anasema wadhamanu, na dhamana, na hii ni kipengele kingine cha wathiqa. Kuna wathiqa wa rehani, wathiqa wa dhamana. Wadhamanu, na dhamana, an yadhmana alhaqa an alladhi alayhi, ni kuidhamini haki, kumdhamini yule ambaye iko juu yake, yani imemwajibikia juu yake. Kuidhamini haki ambayo imemwajibikia yule ambaye imemwajibikia juu yake. Huyu fulani huyu anadaiwa, huyu ana deni. Wamekuja wale ghurama wa deni wanadai haki zao, wamepeleka kadhia hii kwa kadhi au wamemfuata mwenyewe yule mdaiwa, hana kitu, kaona kwamba anasumbuliwa au anadhalilika, wakasema basi jamani, kwa hisani zenu mimi nitalipa deni lake. Au ukaenda kwa kadhi kwenye mahakama ukatoa uthibitisho kwamba mimi nitamlipia deni lake. Hiyo ni dhamana, kwa sababu wewe unadhamini haki ambayo haki kwa yule ambaye imemthibitikia haki juu yake, unamdhamini yeye umlipie haki yake, inaitwa adhaman.
Kuna taratibu zake na masharti yake na kuna hukumu zake. Hapa hakutaja hilo, kaeleza kidogo tu kama hivi basi. Lakini mfano ukimdhamini mtu bila ya ridhaa yake, hamkukubaliana, kuna huyu ndugu yangu adaiwa kweli kweli, basi namdai shilingi ngapi bwana? Namdai 100,000 bwana. Bwana hizi hapa. Wewe una haki ya kumfuata, bwana nimekulipia 100,000, nilipe leo. Kwani nilikwambia mimi? Nilikwambia unilipie. Ihsani, lakini anaweza kukuruka hapa. Mimi sijakwambia, lakini wewe hujui nimekopa kwenye mazingira gani? Kwa nini ukalipa tu? Ihsani ikabadilika ikawa ni isaa tena. Lakini inawezekana utakuwa umefanya ihsani katika ile, lakini sasa huna haki ya kumfuata huyu kwamba nilipe. Haya hayakutajwa hapa, lakini vitabu vingine vyafafanua hivyo. Haya, walkafala, na jambo hili limethibiti kwenye Qur'ani na kwenye Sunna na kwa ijma' kwenye dhamana. Ushahidi wa hilo ni pale Allah tabaraka wa taala alipoeleza katika surati Yusuf, fa'adhana mu'adhdhinun ayyatuha al'iru innakum lasariqun qalu, wakasema wale, madha tafqidun, sio mnakosa kitu gani mmekikosa? Qalu nafqidu suwa'a almaliki, wakasema sisi tumeikosa ile pishi ya mfalme, imepotea. Sasa waliman jaa bihi, na atakayeleta, waliman jaa bihi, na atakayeleta, himlu ba'irin, atapata yeye twika ya ngamia, yani ngamia kamili, mwenye mzigo atapewa. Ule ngamia ana kiwango chake cha kubeba. Kwa vile akibebeshwa mzigo wote ule ulioko juu ya ngamia atapewa yeye. Himlu ba'ir wa ana bihi za'imun, na mimi ni mwenye kudhamini hilo, tatoa kitu hicho, mimi ndio mdhamini wa jambo hilo, dhamana. Kwa hiyo atakayeleta mimi nitampa. Waliman jaa bihi himlu ba'ir, ushahidi kwenye Qur'ani. Na hadithi ile ya Salama bin Akwa pia ni ushahidi kueleza kwamba tulikuwa mbele za Mtume sallallahu alaihi wasallama, likaletwa janaza, akasema watu wakasema, ya Rasulullah salli alaiha, lisalie jeneza hili. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, hal taraka shay'a, huyu bwana ameacha kitu? Qalu la, akasema hapana, hajaacha kitu. Qala hal alayhi dainun, Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, je, pana juu yake deni, anadaiwa huyu? Qalu thalathata dananir, wakasema anadaiwa dinari 3 huyu. Qala sallu ala sahibikum, sasa msalieni jamaa, mimi siwezi kumsalia. Abu Qatada radhiyallahu ta'ala anhu akasema, salli alayhi ya Rasulullah, msalie ya Rasulullah, wa alayya dainu, iko juu yangu deni lake, mimi nitamlipia. Fasalla alayhi, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamsalia. Salli alayhi ya Rasulullah wa dainuhu alayya. Hapo ni mwanzo mwanzo, lakini baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa ofa kwa Waislamu wa zama zake kwamba man taraka malan fali ahli, atakayeacha mali itakuwa hiyo ni ya familia yake, warithi wake. Wa man taraka dainan au dhaya'an fa alayya fa ilayya wa alayya, maana wakariri fa alayya wa alayya, fa ilayya wa alayya au fa alayya wa ilayya. Atakayeacha mali, atakayeacha madeni na watoto, basi deni itakuwa nitalibeba mimi, matumizi ya watoto nitayabeba mimi, kwa sababu ndiye mtawala Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mtu akifa ameacha madeni, nani analipa yeye sallallahu alaihi wasallam. Ameacha watoto, basi yeye atasimamia swala la kuwalisha watoto na familia. Mwisho ilikuwa hivyo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii ni haki ya daula kwa raia wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ni ushahidi wa kuonyesha kwamba mtu akidhamini deni, khalas, yule anayedaiwa ametakasika, hadaiwi tena, ameshasameheka. Na ushahidi wa hilo ni Abu Qatada amebeba deni la yule aliyekuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataa kumswalia, kwamba ya Rasulullah salli alayhi ya Rasulullah wa fa alayya dainuhu, ni juu yangu mimi deni lake. Kisha akaendelea katika mlango wa kafala. Al-kafala yaltazima bi ihdari badani al-khasmi, Kafala maana yake ni mtu kujilazimisha kuuleta mwili wa hasimu, kuuleta mwili wa hasimu, kiwiliwili cha hasimu, kwamba mimi nitamleta huyu. Nimeshatoa maelezo hapo mwanzo, eh? Mtu amefanya jambo, anatakiwa awajibishwe, kwa maana mathalan amemjeruhi mtu, kuna kisasi, au ameua mtu, sasa anatakiwa asimamishiwe kisasi juu yake. Kuna haddu ya qadhf, amemtukana mtu, amemsingizia machafu, hana bayina. Kwa hiyo kunafanyika tahqiq, uhakiki wa lile jambo mpaka kufikia hukumu, kwamba sasa hukumu imetolewa baada ya kufuatiliwa na kuhakikiwa, kwa sababu kuna hayatu at-tahqiq wa ad-di'a al-'am katika Uislamu pia ipo hiyo, katika sehemu ya kadhi na kitengo maalum, kitengo kwa ajili ya kupokea madai, yani malalamiko. Ukitaka malalamiko yako utayapeleka hapo na kuhakiki, hayatu at-tahqiqi wa ad-di'a al-'am. Kwa hiyo anahakikiwa, anapelelezwa, yani kama hivi sasa vitengo hivi vilivyopo katika serikali, kuna DCI na walio chini yake, RCO na wengine walio chini, wale wanafuatilia yale madai, malalamiko mpaka sasa inakwenda mahakamani. Kwa hiyo na katika Uislamu kuna hivyo hivyo, wanafuatilia mpaka itakapokuwa imekamilika, anapelekewa kadhi, faili hili hapa la mtu fulani, kwa mujibu wa ushuhuda na mashahidi tuliwahoji, wapo tayari, watakuja, kadhia iko hivi, kadhi anatoa hukumu. Sasa huyu mtu huyu, kwa kuwa kuna kisasi juu yake, anatakiwa wakati wote wa tahqiqi huu awe amezuiliwa ndani, awe ni mahbus. Mahbus ni neno la kisheria au neno la Kiarabu kwamba mwenye kufungwa au mwenye kuzuiliwa. Kwa hiyo atazuiwa kwanza. Sasa ukaona huyu bwana ana mambo yake, ana watoto, ana shughuli zake, kama atakuwa ni mahbus, mambo mengi yataharibika. Wewe ukaingia kati, mimi nitamleta. Wewe unasema hivyo, unaitwa kafilun, sio kafiri, kafilun. Wewe ni mdhamini, na kile kitendo ulichokifanya ni kafala. Kwa hiyo ndio asema wa an yaltazima, ni kujilazimisha, biihdari badani alkhasmi, kuleta mwili au kuleta kiwiliwili cha khasmu, kukileta pale. Haya, amemaliza sio? Walkafalatu an yaltazima biihdari badani alkhasmi. Qala sallallahu alaihi wasallam, az-zaimu gharim. Amesema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, mwenye kudhamini ndiye mwenye kulipa. Wazaimu gharim. Hadithi akhrajahu Abu Daud wa Tirmidhi wa Ibn Majah, na amesahihisha Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala. Al-ariyatu muadda wal minhatu marduda wad-dayn maqdiyun waz-zaimu gharim. Fakullu minhuma dhamin, kila mmoja katika hao wawili, mwenye kufanya dhamana na mwenye kufanya kafala, ndiye mwenye kudhamini. Yeye atadhamini. Kama mali haikuletwa atatoa yeye, atadaiwa yeye. Kama huyo bwana akitakiwa yeye ndiye atakayemleta. Illa in qama bimaltazama bihi, isipokuwa akitekeleza kile alichojilazimisha nacho. Kwa maana kwamba kama alikuwa anadaiwa huyu akasema atalipa yeye, akalipa kweli, au yule anayedaiwa akalipa, yule anayedaiwa yule ambaye wewe umemdhamini akalipa, au abraahu, au alimsamehe yeye, au abraahu sahibu alhaqi, au alimsamehe yeye yule mwenye haki. Kwa maana kwamba wewe umechukua dhamana ya kwamba utamlipia ndugu yako pesa anazodaiwa, alafu yule anayedai akasema basi nimeshakusamehe bwana, atakuwa amesameheka hapo. Au bari al-asilu, au ilisameheka ile asli, asli imesameheka, kwa maana kwamba yule anayedaiwa amesamehewa. Wewe ulichukua dhamana, sasa yule anayedai akamwambia yule anayemdai wa asli, bwana mimi nimekusamehe wewe, hata kama ulibeba dhamana kwamba utalipa, maadamu yule kasamehewa, wewe basi tena. Umeeleweka? Kwa maana kwamba yule mdaiwa akitimiza ahadi yake, kwa mfano alitakiwa aende kwenye mahakama, alikwenda, na wewe ulidhamini hilo, sasa yeye alikwenda, basi hutadaiwa tena hapo. Au yeye alitakiwa alipe, wewe ukasema kwa sababu hana, ukasema mimi nitamlipia, alafu kabla hujalipa akalipa yeye, wewe utakuwa umesalimika katika hilo. Na vivyo hivyo atakapokuwa yule mwenye haki amemsamehe huyu aliyedhamini, bwana mimi nimekusamehe, maadamu ni wewe ndio umedhamini, basi nimekusamehe.
Au akamsamehe yule mwenye kudaiwa wa asli. Wewe umebeba dhamana, lakini yule wa asli akasamehe, basi bwana nimekusamehe, mambo yaishe, basi huyu atasameheka. Nadhani itakuwa imeeleweka hii darasa. Inshallah kwenye darasa nyingine tutakuja kusoma masala ya watu kuzuiwa mali wasifanye matumizi kwa sababu ya kufilisiwa au kwa sababu nyingine. Mtu mali yake anaweza kuifreeze akaunti zake zile asitumie. Bwana wewe basi usifanye chochote katika mali yako, ima kwa sababu ni muflis au kwa sababu ni mtumia ovyo. Sheria ya Kiislamu pia inaangalia mambo hayo. Kwa ni mlango huu unaofuatia katika mlango wa bei. Wallahu ta'ala a'lam. Hapa anasema, je, ukimgonga mnyama kwa bahati mbaya utamlipa? Na naam, utalipa ikiwa mwenyewe anataka alipwe. Na atafaa kuwa rehani? Naam, utakayelipwa atakuwa rehani kama hadithi tulivyosoma hapo katika. Na anasema na hadithi ya Mtume swalla sallam inasema imeruka patupu damu ya mnyama. Naam, imeruka patupu damu ya mnyama, kwa maana kwamba mnyama kama ataharibu vitu vya watu, unakuja mbuzi, wewe umeweka bidhaa zako akala pale, maadamu wewe hukuzembea, mnyama akiharibu basi wewe hutalipishwa. Mnyama ameingia kwenye shamba amekula mahindi, wewe hutalipishwa ikiwa huo ni wakati wa mchana. Wanachuoni wanatofautisha, wakati wa usiku ghaliban watu wako majumbani mwao, wakati wa mchana utakiwa ulinde shamba lako, sio? Basi ni ugomvi wa wakulima na wafugaji. Haya ni masala katika maelezo pia, si?